Daktari Wahome Gakuru alikuwa mwingi wa maono kwa kaunti ya Nyeri, ari iliyodhihirika kutokana na historia yake iliyojaa juhudi za kuimarisha miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anaangazia maisha ya kiongozi huyu aliyefariki akiwa na umri wa miaka 51.
Mwenda zake Daktari Wahome Gakuru alijitosa kwenye ulingo wa siasa mwaka 2013 akiwania nafasi ya kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri. Na japo alipoteza kwenye uchaguzi huo, nyota yake ya siasa ilianza kung'aa. Uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka huu akiibuka mshindi kuwa gavana wa tatu wa kaunti hiyo.
I, Dr. Wahome Gakuru, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nyeri County.
Wahome Gakuru alichukua hatamu za uongozi akiwa na ari ya kuimarisha sekta ya kilimo, hasa ukulima wa kahawa na majani chai katika kaunti ya Nyeri.
We have ended up holding the notorious position that my leaders talked about, all of them, position 47 out of 47, on matters development due to incompetence in leadership.
Wahome Gakuru alizaliwa mwaka 1966 katika eneo la Kericho, kaunti ya Nyeri. Akaanza masomo yake katika shule ya msingi ya Kiganjo kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kigumo alikofuzu na kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye aliendeleza masomo yake akijiunga na chuo kikuu cha Willamette alikojipatia shahada yake ya uzamili ama masters, na chuo kikuu cha Arizona Uingereza alikojipatia shahada yake ya uzamifu. Baadaye aliendeleza masomo yake akijiunga na chuo kikuu cha Willamette alikojipatia shahada yake ya uzamifu au PhD. Tajriba yake kwasi kwenye sekta ya biashara ilimpa nafasi kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi kwa takriban miongo miwili, akifunza katika taasisi ya biashara ya chuo hicho. Umaarufu wake ulichipuza alipotwikwa jukumu la kuwa mkurugenzi wa ubunifu wa ruwaza ya mwaka 2030 alikohudumu kwenye afisi ya rais na baadaye akijiunga na wizara ya mipango alikokuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa ruwaza hiyo. Wahome Gakuru alikuwa mmoja wa viongozi wa Jubilee waliokuwa wakimpigia upatu Rais Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali uchaguzi wa urais wa Agosti 8. Chini ya kauli mbiu ya mbele iko sawa, Wahome Gakuru alizuru maeneo mengi kwenye harakati za kampeni hizo. Wakazi wa Nyeri na Kenya kwa jumla wanaomboleza kifo cha gavana wa pili kutoka kaunti hiyo kuaga dunia kwa muda chini ya mwaka moja.
Bila shaka ni tanzia ya kusikitisha. Tunawapa pole familia pamoja na wakazi wa kaunti ya Nyeri. Tupate kamusi ya leo.